Inatoka kwa nani?
Compliments pia zikuje na boundaries.
Inatoka kwa nani?
Wachani kucompliment mabwana za watu.
Umesikia?
There was this day, it is on a Friday, tunatoka mosque. So there's a guy anatembea mbele yangu, mi niko nyuma tu natembea polepole. So dem mwingine amekuja tu ambe, "Hey, assalamu alaikum, walaikum salam, uko smart." Ati yes, courtesy of my wife.
What?
Ah, yeah.
Oh.
Shingo.
Well, mi sioni shida, like you're actually giving your wife.
Unless your compliment pia ilikuja tu na mambo yake or maybe in a tone
Mi
No, mimi if
that was
nilienda tu
I'm looking at it,
suggestive.
ona, nimekuambia tu uko smart. Niambie tu asanti.
Sema tu asanti, your story ishe. Why are you complicating things?
sino nasema labda kuna venye alikuwa na relate na wewe.
Maybe alikuwa na mark territories.
Ah, kuna venye labda alikuwa na relate na wewe.
Kwani unaenda ukimark territory na kila mtu?
Why should I compliment you? Nikwambia, "Hii Hadija leo unakaa smart." And then instead of telling me thank you, unaniambia sema tu, sema tu nataka nikununulie nini.
Where is that coming from, Mariam?
From the compliment I've given you.
Wait, no, there's a possibility need you every time you compliment them, you always want something in
Si nibai
Something in
return.
basi si kuna saa zenye tu unataka nimedress hivi, kuna mtu nataka ni compliment.
return. And then akose kucompliment.
Alafu akose kukuona. We!
Sisi watu 50 watakucompliment.
Your account,
Yeah, it counts.
Hizo hazicount.
your high count.
As it count.
And you'll keep showing up at that place
Or in front of that person.
in front of that person.
Paka tukutuze, hey, Zuhra, please, just kidogo, hebu pull back kidogo.
Utazungukaga tu hivi.
Nyinyi sayo hamjui.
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 Zuhra, I like your glasses.
Thank you so much, lakini ziko na kacrack hapa juu.
Zura, kwani ni lazima uchome? Si useme tu asanti, aibu zako jiekee.
See crack, Mariam. Like you can literally see it from where you're seated.
Ah ah. Yeye hajaona, ameona the beauty of the glasses.
Yeah, just pick the compliment. That this is now like you're deflecting away from receiving the compliment, and by instead of you actually accepting them.
Hey, umeambiwa glasses zako ni smart, ringa nazo mama.
Yeah.
Ish.
Hello everyone, welcome to Half Full. My name is Zuhra Mola.
I'm Khadija.
I'm Mariam.
Na leo tunazungumzia why do people struggle? One, to give compliments, and two, to accept the compliments.
Kwanza sisi Kenyans.
I think it's just it's an African thing. Is it an African thing?
No.
Ay, Hadija,
No, sisi wa Kenya yetu,
Ama it's a societal thing.
Tusibebe generation mzima.
sisi wa mzima, sisi wa Kenya yetu ni VIP. Imagine umetokea tu huko hivyo umeng'ara, alafu unasikia tu umetoka date wapi?
Leo umeamua kuwakunywa.
Yani mtu hawezi kaa tu vizuri, amke vizuri, ang'are and all that, except that it's iko na something yenye iko underlying.
Ama
What?
umeng'ara tu unasikia, hey, leo umeamua kuwavuruta mpaka na straw. Yaani mtu ametokea huko hivyo ameng'ara, badala ya kumwambia
Vile leo umeng'ara, mashallah, Mariam.
thank you, badala ya kumwambia mtu umeng'ara, ati we Hadija leo umeamua kuwakunywa mpaka na straw. Yani it's a way ya kukwambia unakaa smart, lakini I can't tell you directly unakaa smart, na naifanya inakaa humorous.
But they're actually teasing, you know.
No, no, yeah, so it's going both ways. Us being able to be in a position to receive compliments and actually giving it out.
Compliments, yeah.
Like I can't just straight away just give you compliment venye uko.
Ndo ujisikie Hadija.
Kuna some people who will just sugarcoat it, and some people will actually not receive it like in a whole packaged wise. Like itakuwa tu zile za, what I receive, but they'll just put what I wanasemanga, they'll put a door on it. They'll just make it feel uncomfortable.
Itakuwa yes, ni compliment umenipea, but huyu ameni compliment, lakini hii si tabia yake, lazima kuna kitu anataka.
I think maybe we do this. I think we do that maybe kwa sababu like we've been raised in, maybe we come from backgrounds ambapo we upload, like being humble and down to earth, and you're not supposed to be, yeah.
Our the way we were just brought up, like wewe tukishaanza kumsifu sifu sana, ataanza kuwa na hiyo kiburi, ataanza kuwa na hiyo
Wanasema,
Yeah, ebu Adija, let me ask you a question.
pride.
Why should I compliment you? Nikwambia, "Hii Hadija leo unakaa smart." And then instead of telling me thank you, unaniambia sema tu, sema tu nataka nikununulie nini.
No, nasema I think it's the
where is that coming from, Mariam?
From the compliment I've given you.
Wait, no, there's a possibility need you every time you compliment them, You always want something in
Si unibaie basi
Something in
return.
si.
return. No, nasema I think it's because maybe, okay, maybe number one, it's the culture. Maybe it's the way it's our upbringing.
We've been brought up.
It's the westernization towards us. Na nikasema it's an African thing. Maybe kuna venye ukoloni kidogo uzuri inaenda ikiisha.
I had
Adi.
Ah, sa hear me out.
Okay.
Labda inaenda ikiisha pole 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 pole. You know venye maybe growing up we were told maybe for you to actually receive a certain good that you want for yourself, you need to get something ama you need to do something in return.
You need to work for it.
Unaona, mimi sema nikuje nikwambie, "Eh, uko na nguo smart," I would have done something in that place for me to actually receive that. You get kena anajaribu kusema? Right now sasa maybe growing up imekuja peke kakita mizizi, so it's like it's part of us. Unaona? That's another thing. And then the other thing is, how do you feel when I tell you that compliment? Ama mimi mwenyewe nikireceive that compliment, how does it make me feel? Maybe utakuwa zile za, ah, let me cut down on this, nikuwe humble about it and actually, oh, curl myself in a shell because, oh, tusha paint hii kukaa vibaya ama I mean, tusha paint hii kukaa vizuri it's
Juu hutaki kuoutshine watu wengine or tumeglorify
Tumeglorify.
something actually really bad, and then kukaa vibaya ndo tumeglorify zile za it's okay.
Tumezoea kukaa shida.
Yes, it's okay kukua flawed, it's okay kukaa
Venye
vile
venye
unataka.
unajisikia.
unataka, that is very normal. But ukikuwa the opposite, what are you up to?
But let me ask you guys, like, from everyone who's ever like given you a compliment, yeah, maybe out of 10 compliments, do you think all these compliments like came from a good side, like a positive side, like, oh, Khadija, you look good, Mariam, you look good, and I mean, girl, I want the best for you?
Zuhra, of course not.
Zura, of course si zote.
Do you see where we are coming from now?
That's why nasema
That's why then I'll struggle to accept your compliment.
Ona Zoo.
I think
Zoo, we know our society. Mimi najua Zura akiniambia uko smart, it is genuine. Lakini Hadija akiniambia uko smart.
Usikie tu, Mariam, macho yako ni mzuri leo, kesho yake umepata kadhudo hapo.
No. Hadija ataniambia, Mariam uko smart. Lakini haitaishia hapo. Lakini hiyo lipstick yenye umepaka, hiyo haiendani na uso yako.
Haiendani na uso yako.
Like, whenever Hadija atani compliment, uko smart, yes, but lazima atafute makosa.
So could that be a reason why maybe we struggle to accept them?
So no, mi nasema hii compliment, this whole thing about compliment, there's just a lot of things underlying. Sawa? Number one, kuna hiyo maybe hiyo aspect ya maybe you're trying to call out on someone, but because you don't want to just go directly to
And then
Hurt their feelings.
the point or hurt their feelings or seem to not be able to handle it in a well packaged way, so utatumia compliment kwamba, hii kikombe yako ni smart, but maybe ukiipanguza tu hapa hizi stains kidogo, itakuwa better.
Itakuwa mzuri zaidi.
You see?
But is that a compliment really?
Ndo nakwambia this whole compliment thing, there's just different loopholes to it.
it's
You can,
a ni kukosolewa imekuwa packaged as a compliment.
yeah, hiyo venye umeiweka, hiyo kukosolewa inani, okay, sijui kama ni the whole thing inaweza kuwa tunaweza iattribute to just this specific one, because mi naweza sema hii kureceive compliment, maybe part of it is also coming from a psychological maybe point of view. For example, as a person, maybe wewe you're not used to receiving these compliments, you're not using to people praising you, or people saying something good about you, because you're used to being just on maybe survival or like, ama kukua tu na
Kuna childhood traumas.
Survival mode.
throughout.
Survival mode, eh.
Unaona sasa ni ile mtu akijaribu kusema something good about you, especially after you doing something nice ama you stepping out in a certain look, you're not used to that. Sasa kuna venye hiyo imposter syndrome imeisha kita mizizi and you're like, ai, mimi I don't think naweza kuwa nakaa hivi venye huyu mtu ananiambia, ama sidhani kama, hey, ati you've complimented me, I've done what exactly?
Unajishuku tu wewe mwenyewe.
Hey, is that
Like, is that me? But why would you like sugarcoat something that's not good? Why tell me this cup is good and definitely kila mtu anaona ni mbaya?
that's why nasema people use it in a, sasa kuna just genuine compliments, like the way I've told you, your glasses do look nice, but ukakuja small, sijui they are cracked. Why are you telling me the way your glasses are cracked?
Nami hiyo inihusu.
I didn't even ask you.
Ndio mtu asinione kijicho.
Ah, so unaona ni another issue is super spiritual ama superstitious.
Ndio hiyo. And then I guess pia ni probably mimi sijazoea kuwa complimented.
Yeah.
Sawa. Kwetu like
Before upate your compliment.
Utakuwa umestruggle.
Ama utakuwa una struggle ama hata haiko.
Ama saa zingine unakuta whatever kitu nikifanya, I'm being compared to somebody else. Ah, ungefanya kama nani, it will have been better. Unajua nani anakuwaga better kushinda. Like you're always being compared to somebody else.
So
So hata wewe ukikuja uni compliment,
you don't feel it.
Unaona ni kama you are,
uniambie, "Hey, Mariam, hiyo kitu umefanya ni mzuri." I'm like, "Ni mimi kweli?" Because deep down kwa akili yangu nimezoea umefanya, but nani would have done it better. Hata kama umefanya, you've given it your best, like deep down wewe unajua this is nimeipatia 100%. But mtu anakuja anaiangalia, for example, maybe ni mzazi wako, and then anakuambia, "Ni mzuri, yes, but your brother will have done better." So wewe at the back of your mind unajuaga tu my brother ndo anafaa kuwa complimented, yeye ndo anafanyaga better. So hata nikikuja huku hivi nje, maybe ni kazi nimekuja kufanya, whatever I am doing, I'm doing like naipatia 100%, and maybe boss wangu ameona huyu anafanya kazi mzuri, and then he comes and compliments me, nitakuwa namshuku sana.
So this
because you're not used to receiving such, you're not used to receiving such compliments. Unaona sasa hiyo, kama for example, that's a good example, iko na an underlying issue yenye ni nini, childhood trauma yenye na emanate from you actually not being appraised ama acknowledged ama appreciated for what you have done, ama in the place of that unakuwa nini, unakuwa compared, which is a wrong thing. Sasa ndo nasema it has happened in so many African households. Unaona, in that sasa hata mtu akikuwa brought up in that way, hutawahi ona any essence ya nini, ya inaitwa je, ya kuappreciate any compliment, because utakoza, sasa huyu ananisifu na hajakutana na brother yangu, you see?
Yakuwa appreciated, yeah.
Yeye ndo stylist kwa familia yetu.
Sasa yes, utakuwa tu zile za, I mean, ni smart, lakini hujakutana na sister yangu
And maybe nikisimamishwa mimi na huyo brathangu, I'm far much better kumshinda brathangu in so many ways, but my parents decided just to turn a blind eye on that na wakaamua huyu ndio trophy child.
na kwe the glory child.
Everything good ni
Sifa zote mzuri. Yeye ndo tunatumia kumark list za watu vile wanakaa.
Yes, and I think
Ama saa zingine unakuta unakuwa compared to your cousins ama mtoto wa jirani.
We, okay.
Kuna tu, I don't know, tutabia twingine tu unashangaa tumetoka wapi.
Like maybe so hiyo mtu anafanya hii comparison yote forgetting that people have different abilities and we are given differently, and the fact that tuko na hizi tofauti tofauti in different areas makes us unique.
Yeah.
Mfano kama mtu maybe ana suffer from low self-esteem or hizi issues zake, atajaribu kuziproject kwa mtu mwingine. Ndo utaona labda anajaribu kumask hiyo compliment kwa a wrong thing kwa sababu yeye mwenyewe hajiamini,
Haoni kama kuna that capability ama capacity to actually own that.
ya na sasa anakuona wewe vile unavyokaa na wewe vile unavyokaa, sema,
Yeah, by the way, it brings me to another point.
You get?
Yes.
Yeah.
Like, have you ever seen people who actually really accept whatever compliments they get and actually own it?
Yeah.
Zile za, oh, okay, my hijab, you like the color. I also like the color too because I chose it myself. Niliona nimeipenda. And people will be like, oh, okay, sawa. Unafeel kama compliment yako imekunywa maji.
Ijachukuliwa.
Umeget? Because you're used to nini, compliment yako kureceiviwa na humility na humbleness. Zile za, oh, you look good.
Ati oh, ni mzuri. Oh, thank you, guy.
I thank you, guy. Aki sawa,
Asante.
Hata wewe ndo wa kwanza umeniambia.
like it's like we're doing you a favor. I think hiyo kitu ni kama, oh, it's like a disease in us.
But you'll notice like those ones who like accept the compliments well, like, oh, I chose it because it complements with my skin tone or it matches with my shoes. Utapata these are people who are very self-aware.
And they've actually done a lot of work on themselves.
Na pia they have a positive self-esteem.
Yes. Na utapata sasa yeye ku accept hiyo inamuumiza huyu ambaye amepatiana.
Ah, wengine wanakuulizaga tu ni kuplug.
Naturally. Ah, ndio sasa wa streets. Oh, compliments. Ah, mi napenda by the color. Naweza kuplug.
Naweza kuplug, eh.
Yeah, hivyo story inaisha. Like to just cut the whole attention from you, iende kwingine.
Yeah.
Now iende to the plug. I think that's the other way again.
Yeah, like umeniona, umeappreciate, imekubamba, wacha nikuplug.
Wacha nikuplug.
Nikuplug.
Umeona?
Unataka kama hizi
Like you're removing that compliment kidogo, unaishia na the plug.
Hata ukae smart to them.
plug, eh.
My friend, just receive the compliment as it is.
But is that humility really?
Okay, mimi, okay, humility.
I think people define humility in different ways.
Ways, yeah.
But now in this scenario whereby I don't want to own this compliment, mimi peke yangu, I'm like, ah, girls, let's share it. My hijab looks good.
Basi don't usiekele humility.
Yours looks good as well.
Hapo usiekelee
And
So what do we call that?
humility.
ni wewe tu ndo uko na issues.
Huyo ni wewe tu, huyo ni wewe tu.
Ni wewe tu ndo, there's a way you can be humble about receiving compliments ama have humility about receiving them.
Kwa sababu kuna mtu mwingine pia utamwambia, "Ah, unakaa smart na hiyo hijab. Hii niko na ingine home, nikuletee."
Kwanza niko na colors zote.
Niko na ui, au kuniona na ile anaanza kuhesabia, niko na hii and then niko na ingine ya maroon.
Sasa unaona hiyo
Last week hukuniona nayo.
Ah, sasa huyo hautampatia compliment tena.
ni mtu mwenye sasa labda huyo sasa ni just unaona, si ndo nakwambia, unaona hii the aspect ya compliment iko na different loopholes, ama tuseme tu iko na different points of view yenye ina diverge on.
Oh my goodness.
Na kuna mwingine nitakuja nikwambia, "DJ, hijab yako ni smart."
Because you'll be like,
"Ah, hii hata nimeivaa tu juu sikuwa na option, hata inibambi."
hata nilichukua tu Gikomba.
Yeah.
Akwambi pale alichukua, mi hainibambi. Mwenye aliniletea sijui colour yake, sijui ni color blind ama ni nini, nimeivaa tu juu sina option. Wewe kwani inakubamba?
Imagine.
Wewe huoni venye inakaa?
Hao ni wale watu seek validation. Girl, if you're looking good, you're looking good.
There's
Accept it. Na tumesema tusikue humble ama tusikue nini?
no, mi unaona unaweza receive by being hivyo venye umesema. Number one, iko na aspects za showing off. Like look, una show off but you're not directly showing off. Zile za niko na other whatevers, hii ndio
Yeah.
The least.
just the option.
Yeah.
Yeah. Aya, kuna hiyo ya inaitwa je showing off. Kuna hiyo ya sasa ya kutoa hiyo, kudownplay hiyo compliment na kuishare na mtu mwingine.
Kudownplay. Iende na maji.
Oh, plug. Ah, mi nitakuplug, haina shida.
Well, wacha nikuplug.
You see, kuna another one ya zile za oh my God, let me wacha nikusujudie hata, like please walk over me, please, thank you for the compliment.
Bring the flowers, bring the flowers.
Yeah, I was waiting for a compliment for me to actually breathe. You see, I think kuna tu just different ways people receive compliments.
And there are people you compliment them na wana scream. Like mtu anasikia raha. Ushawai compliment msee
See, hiyo ndio validation ulikuwa unasema.
Okay, no.
aka scream kwanza like, "Wow! Umeniambia niko smart." Imagine you're the first person kuniambia niko smart.
So now, Hadija and Mariam, which is the safe space?
We receive compliments extremely differently.
Which is the safe space? Assuming you guys complimented my glasses. So which is the safe space for me to say, okay, I'm accepting the compliment now?
No, you receiving compliment inafaa emanate from you doing work on yourself, venye tu tumetoka kusema.
Ni wewe mwenyewe, haina safe space. You as a person.
Like for example, if you have any underlying issues, of course ita show when maybe one of the ways ni through being given compliments. Maybe another way ni through someone else doing something for you and you're like, eh, huyu kwani hakuna ulterior motive yoyote? Ama just someone doing a certain act of kindness towards you. Mimi ni kuje juu niko na maybe 2 bottles of water, I give you one, and you're like,
And then
Khadija, unipatiangi bottles of water leo, form ni
ulikuwa na, yani ulikuwa unataka,
pia
gani?
unaona, like people are not used to that.
Zura, I also feel like ina depend your compliment imetoka kwa nani. The way nita receive compliment ya Hadija is not the same way nita receive compliment yako.
Damn, okay.
It's an example.
If my mom compliments me, if my mom compliments me, I will take it different in other way my brother will compliment me.
No, bring it on. Okay.
Unaona? Niko na friends wenye mtu akini compliment, I'll be like, hey.
Because maybe unajua they mean it, theirs is genuine.
Na kuna mtu mwenye akini compliment, nita raise issues. There are people who never compliment you, by the way.
Kwanza ile siku unajua tu unakaa vile unajisikia, alafu unakutana na Khadija nakwambia, eh, Zuhra.
Leo umeamua kucheza kama wewe.
So sasa basi kama ina depend na watu, ina depend pia na the kind of relation pia wewe uko nayo nao.
Unaona? And then pia kuna saa zenye tu unataka, ai, nimedress hivi, kuna mtu nataka ni compliment.
And then akose kucompliment.
Alafu akose kukuona. We!
Sisi watu 50 watakucompliment.
Your high count.
Yeah, it counts.
Hizo hazicount.
Your high count.
As it count.
And you'll keep showing up at that place
Or in front of that person.
in front of that person.
Paka tukutuze, hey, Zuhra, please, just kidogo, hebu pull back kidogo.
Utazungukaga tu hivi.
Nyinyi sayo hamjui.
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 So I think it's also safe to say venye Mariam, like to just bag on that, like it ina depend na the kind of relation pia uko nayo na mtu.
Na watu
Umeona it's your birthday and there is this one person mwenye unajua huyu mtu asaugi kuniwish happy birthday, and then kila mtu anakuwish happy birthday and that particular person anasahau.
anasahau hiyo siku.
Unashinda tu umetukasirikia mchana mzima.
Heartbreak, heartbreak, heartbreak.
Sisi hatujui reason. Unaona?
Watu walearn kudeal na their emotions. Utatukasirikia hapa. Mi nishakwambia happy birthday yangu asubuhi.
Si nishai accept.
That's on you.
Si nishai accept. Yenye kuna ye mwenye nangoja.
Si nilisha lakini kuna ya VIP. Me I remember somebody called me. Mariam, kwani umesahau ni birthday yangu? Bro, mi hata sikuwa nakumbuka, nilisahau.
Mungu Baba. Mariam, usisahau birthday za wenyewe.
Oh yeah. Wow.
I felt bad. Nilifeel tu vibaya.
Hiyo inamaanisha kuna a certain connection uko naye na huyu mtu. Labda kuna a certain way the two of you mna relate. For example, sasa hizi mi nikapatiwa compliment na maybe my sister. Aniambia, "Khadija, by the way, hiyo nini yako leo?"
Last year.
Inakaa poa.
Nitakuwa zile za, leo. Leo nimefanya ile kitu, nimefanya like kuna venye tu your sisters ama kuna watu wenye they usually give you genuine compliments.
Those people who are close to you.
Hata kama wataipackage in a very savage way. Utakwambia, hizo glass ukitoka nje mi sitembei na wewe. Hiyo ni compliment
Viatu kwanza.
Viatu kwanza.
packaged in an indirect way. Zile za like your sisters ama they, like it's a way of telling you ukistep out without the glasses you look super nice. No, I'm giving you an example, Zura. I know I complimented your glasses tukianza. This is just me giving you an example. Ama ukivaa viatu zingine, they'll just give you one look. Just one look. Watakwambia hizo hata watakwambia watakuwa zile za
Hiyo ushajijazia. Hata utangoja kuambiwa.
And then they exchange a certain talk na mtu mwingine na like, ai! Sasa hata hapo utave kunini, utarudi tu kwa bedroom ama kwenye ulikuwa umeenda uchukue viatu zingine.
Na kuna compliment ya kutaka kukuomba kitu.
Bas, unaona?
You guys have suffered out here.
Like we've said, no, it's true. Hii receiving compliments, no, for us to actually struggle with them, kuna vile tumezicategorize. Genuine, savage, ya kutaka kitu,
Zura.
So mnajua Zuhra
ya ulterior motive.
Zura.
akikuja, hiyo anataka kitu.
Huyu anakujaje?
Mariam akikuja, hii ni genuine. Mtu fulani mwingine akikuja, iko hivi na hivi.
Au huyu akikuja tu anataka tu kunifanya ni feel vizuri, but ideally, ama ushaona mtu mwenye ana compliment and you're like, msee, najua I know how I looked nikitoka kwa nyumba, so please wacha kunidanganya,
Ni peti, ni ya kukuhurumia. Nyumba.
Nilijiangalia kwa kioo kabla nitoke.
tusidanganyane.
Ushaona venye our boss ana complimentigi hapa watu.
Hiyo tutasema siku ingine.
Yeah.
Nataka tufutwe kazi, Mariam.
Na ni compliments. Si unaona anatucomplimentigi kila mtu accordingly. Sawa.
Now you guys, have you ever, maybe before you proceed, have you ever like maybe regretted complimenting someone because of how they reacted?
Kia. Yes. Yes.
Hadija, fungua roho.
Hata siwezi fungua kwa sababu nikifungua maji yatamwagika.
It's a safe space.
Ama ni maziwa ama ni maji? Maji yakimwagika hayazoleki.
Eni bora imemwagika.
He? Mi siko ready kumwaga maji hayatazoleka.
What happened? What happened? What happened?
Sitaki kumwaga maji. There's a friend. But sitaki kumwaga maji in not inaitwaje?
No, not your friends.
Not mentioning.
My friend.
There was a friend. Unaona hivyo sasa unajaribu kumsitiri and at the same time giving a good example.
Okay.
Okay, so there's this friend of mine. What question kwanza did you ask?
Like, have you ever regretted complimenting someone juu vile wali react?
Regretted complimenting somebody.
So mimi, I have like this friend of mine, yake ndio ilikuwa epitome of regrets.
Okay.
So there's this friend who actually went on and complimented someone else.
Okay.
That someone else hawakuwa wamezoeana that much. Unaona, like they were just maybe more of just acquaintances than friends.
Was it like, were they complimenting a man or a woman?
That's not, now that's the cherry on the cake.
Wachana na hiyo.
Ni cherry.
Endelea.
Uh-huh. Uh-huh.
Yeah,
Mimi nakwanga ni
Tell us.
endelea.
mpishi.
Endelea.
So this friend of mine is just someone who usually just gives genuine compliments to people. Like ile tu kama wewe unakaa smart leo utaambiwa tu unakaa smart.
Yeah.
Hiyo si shida, si ndio? The thing is,
Okay.
this friend of ours, she actually picked up a phone.
Okay.
She actually picked up a phone and called, not even texted.
Courage nayo.
Audacity nayo. And this is an acquaintance.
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 That word.
Yeah, hivyo tu.
Hivyo hivyo. Who is of the opposite gender.
Damn.
Hamjazoeana. You don't have any kind of relation yenye utasema, "Ah, let me just compliment this person. Ah, namwona kwa njia," and all that. Sijui kama mna get your weirdness.
Yeah.
Akachukua hiyo simu and then she made the call and told this person, "I liked the way you wore that suit, the suit you are wearing inakaa smart.
What?
Like, you look good in it."
Wow. What happened to complimenting strangers, guys?
Courage.
You can't
Relax.
Ngoja, ngoja, ngoja.
compliment a stranger by picking up a phone and calling them to tell them you look na hamjazoeana. Do you know how weird that is?
What happened?
She was in self-loathing period for a whole week, almost a month.
Oh my goodness.
Wow.
We tried talking her out of it. Tukamwambia it's okay, these things happen, because huu ni mtu mwenye hata hujaipigia simu, but ukachukua simu hiyo siku ukasema hello.
Courage.
Juu alikuwa anakaa smart, si ndio?
Alikuwa nakaa smart, ukamcompliment, hakuna shida. But sasa that's the weird part. Like, it's weird. Ama labda mimi ndo na act from a place of kufind compliment receiving and a big issue.
No, no. When you mentioned about your friend, the lady friend who complimented the male acquaintance, like maybe is there maybe a difference, or when we compliment, like when a woman is complimenting another woman, or when a man is complimenting another man, vis-a-vis when a woman or a male is complimenting a person of the other gender?
I think that's where our next point is going. Yes, gender. Me to you, lady to lady, you'll even feel good about yourself, like zile za Okay, but ina depend.
Yeah, because way before upate a compliment from a girl.
Sasa tumetoka kusema ina depend ni nani, venye madam amesema, na ina come from what, like from what place.
Okay. Ni nani?
Like huyu anataka nini, huyu ni friendly ama ni genuine, ama what kind of compliment is that, and inatoka from nani. But ukiona ina come from a guy, ama tuseme ni the opposite gender, my friend, utahave kuikagua kwanza.
Utaanza kuwa na maswali hapo. What if it was just like once?
Unless once
Ni mara tu ya kwanza nimeona tu Mariam, mfano nimeingia tu kwa ofisi, I'm Abdallah for that day, and I'm like, "Hey Mariam, hijab yako inakaa smart."
I know.
Like, should Mariam feel bad unasikia vile amejibu ati she knows. But if it was coming from a girl, how would you have responded?
Thank you.
You're like, ah, because you're wearing something yenye that girl actually puts on, and she like utakuwa zile za, "Eh, wewe unajua," like, you know.
Damn. No, Hadija, umesikia vile Mariam amejibu? Amejibu tofauti. Ya kwanza yenye Abdallah amemwambia, amesema, "I know I have a beautiful hijab."
Thank you.
Yenye msichana amemjibu, amemwambia, "Thank you." Why the difference?
Because maybe for this Abdallah we can't actually tell intentions zake
Intentions zake ni gani?
What?
ni gani za kucompliment.
Okay.
You're number one, and number two, what type of Abdallah is that Abdallah? Is it Abdallah brother? Is it Abdallah husband? Is it Abdallah acquaintance?
Crushy.
Is it Abdallah brother in Islam?
Crush. And then wengine mtu anakucomplimentigi kutafuta kwanza nini conversation na wewe.
Yes, conversation starter.
Ah,
Na unakaa smart, you say thank you. Ukishasema asanti, huu una assume hii conversation imeishia hapo.
imeisha.
Anaendelea, ulibuy wapi?
Nani, msichana ama mwanamume?
So huyo ni mwanamume ama msichana?
Me, it happened to me with a certain lady.
That's okay, right?
Ai, hapana.
See the way you receive.
No, like it's a girl.
Mimi it's okay.
It's a girl, it's fine. Huyo hana
If it's a lady mwenye
Hiyo bag.
malicious intentions.
no, if it's a lady, it's genuine.
It was a bag. Hiyo bag yako ni smart. Naweza ipiga picha.
Hey.
Ulibuy wapi?
Okay, inaenda. Mi gestopia tu hapo. Okay, uko na nice hijab, I'd like to know where you got it from.
Unaona, that's why compliments as naweza ipiga picha.
That's genuine. That's
Sikujui, hunijui, unatakaje kupiga bag yangu picha upeleke wapi?
you see, that's another, I think hii issue ya compliment,
Kuna ka wall tumejiwekea.
Hata
the giving end and the receiving end zote ziko na tu corruption tu kidogo chini yake.
unajua Hadija, hata angeniuliza, ungeniuliza umebuy wapi?
Maybe alikuwa anataka the exact bag.
Angeniuliza umebuy wapi, nikwambia nimebuy pahali fulani.
But sasa ataenda kuonyeshana aje?
Maybe labda alikuwa anataka the exact photo ndo ajue.
Eh.
Ni monkey bag.
See how people struggling to take compliments?
Ukienda kwa shop, ukienda Hadija, kama bag yako umebuy wapi? Hii bag nimebuy Luthuli Street, shop number building fulani, shop number fulani. Ukienda kwa hiyo shop, bag nakwambia kabisa ziko, utaona hizi bag wamezi hang pahali fulani.
Ziko uende ujiangalilie.
Maybe akuna plug ingine anataka kumuuliza kama uko na hii bag. For example, kuna tote bags na ziko na different plugs huku nje.
Yeah, zinatusumbua sana.
So anataka that thing pissed Mariam off. So tunaona it's different. For me, I think I would have just, okay, unataka picha ndo hiyo. Aya, hivyo. Endo sasa ujipange. Like mimi napendanga.
Hadija, unajua hiyo bagi yangu haikusurvive.
Kuwa serious. Ni nini ilifanyikia?
Imepasuka.
Sasa unataka unaona, unataka kuwekelea bagi yako ya kupasuka kwa huyo msichana.
Na hata kupiga picha.
It was new, very new. Ndo nimeibeba mara ya kwanza.
Zura have just said right now, e compliment, the giving side and the receiving side, they both have issues.
Watu wako na shida.
Cause
Lakini kwa nini we na we utaki tu kupiga bagi ya mtu picha seriously?
no, for oh no, no, in this day and age, Zura, for example, in this day and age, for example, mimi niko na bag smart.
No, Hadija Hassan is real. Mi naweza compliment.
Na wewe ukitoka kwa nyumba na Ayatul Kursi zako umesoma Falak, Ikhlas, umejikinga hizo zote, hizo zote.
Saa zingine unapitikiwaga unasahau umetoka na maraka yako.
No, mimi na sasa mimi unaona mtu kama mimi naweza taka kufunga all the loopholes na usikuje tena kunisumbua. Hi, how are you? Your bag is nice. Where did you get it from? Before tuanze kwenda back and forth, nitakwambia, hey, bag ni nzuri, I got it from this plug.
Ushamalizana na hiyo story.
You want to take a photo? Haya, malizana. Ndio usianze kuniuliza, oh, sijui kutrail my questions. Just leave it at that.
Mimi from that day.
Mtu akikucompliment.
Kwanza story ya bags staki. Ati uko na bag smart, we koma.
Sasa so tunyamaze tu na compliments zetu.
Really?
Hakuna watu wa ofisi, watu wa ofisi tunawajua.
Ah, huko nje strangers tunasema.
Uko nje strangers.
But siku hizi it's normal.
Keep your compliments to yourself.
I think siku hizi it's normal for strangers to just
Nikikutana
Yeah.
compliment you.
umekaa smart, I'm like, your hair looks nice, mashallah, your hijab.
Your hijab looks nice. I love your abaya. I love your bag and all that. Ni, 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 ni. Conversation starter.
Yeah, kuna mtu aliniambia nipe plug wa abaya yako. Na saa hizo ni hizi tunanunua Iran, nawaambia hizi tumeletewa.
Unapeana.
Nawaambia hizi tumenunua Iran.
Unasema, hii, ama unasema tu it's just a gift. From when I
Yeah.
And
wouldn't know. Hivyo.
Yeah.
she was like, ile siku ingine utaletewa, mwambie mwenye anakuletea pia mimi nataka nilete.
Oh. That's an okay, si ndio?
Yeah, it's okay.
Lakini
But sasa imagine hazijawahi kuja tena.
Oh, maskini. Mwambie enda ashoneshe.
too bad for her. Too bad for ashoneshe.
Material, hiyo material kupata, unajua hii material like kupata ni ngumu.
Ah.
Tumetafuta Eastleigh.
Aziko.
But we are still looking into that.
Mwambie atapata tu siku moja.
So unajua my mom is,
Yeah.
she's the plug.
Aha. Kwa hizo manguo.
Nikipata material, ndawasumbua kwa hiyo ofisi, you'll never know peace.
Hakuna shida.
Tutakumbuka kukucompliment.
Mimi kwanza nataka utusumbue hivyo. Juu pia mimi I never shy away from nice things. Unajua nini? Kama ni if you have a nice thing na imenibamba and actually you can actually plug me to that.
Sisi unajua.
Mi sina shida. In fact kwanza mimi natakanga please showcase all your nice things and pia mimi I'll showcase all my nice things. Let's look good together.
But I've realized hiyo ofisi watu wanapenda vitu mzuri.
You get? I look good, you look good.
We all look good.
We all look good.
Hiyo ofisi watu wanapenda vitu mzuri, watu wanapenda kunukia vizuri.
Yes, please. Take care of yourself.
Watu wanapenda kuvaa vizuri, modestly though.
Vizuri, Yeah. Kuvaa modestly ndio vizuri.
Anyway.
Kwani kuna kuvaa ingine?
Sasa unacheza topic for another day. Ukiona modesty huku nje, you're like, hey, okay, sawa.
Nikiona tu Hadija na hijab lazima ni plug hiyo hijab amebuy wapi. Lakini Hadija ni nani? Ananiambiaga tu nilikuwa kwa Mathe weekend nikachukua huko.
Hey, unachoma Mariam. Mariam unachoma.
Na kusema kwa mama Hadija. Ati nilikuwa kwa Mathe nikachukua.
Ah, sawa, next time nakuplug, nakupanga vizuri. Anything nice you see, tunaplagiana. Sawa, talking on I think hii story na compliments.
So
I think tusimalize kama hatujataja our counterparts wetu, our men, our brothers, husbands, uncles, relatives, fathers, beloved fathers.
the compliments zinasuffer. Hi. Hui.
Like, how do these people receive these compliments? Heri sisi ladies, tuko na venye huwa tuna receive, and we actually sometimes even look forward to receiving them.
Hadija,
Yes.
Like your scenario venye umesema.
Hadija, before they receive, do they even give compliments?
Well, they do.
Well, some do, but okay, some do, but there's that fear of nikicompliment Hadija ataona aje.
They actually do by the atachukulia aje.
No, like wachaneni na watu wa nje. Your brother, your dad, you, like our.
Hao hawaonangi.
Sasa si ndio nasema hawa na brother kwanza, brothers na cousins watakuambia savage, na leo kwani mama ung'are.
Hawaonangi kitu, hao watakuroast tu.
Mimi I remember last born wetu akikuona tu hivi umeng'ara, the first question, unaenda date wapi?
Just tell me nakaa smart. Leo nimeamua ning'are aje.
Leave alone hata kung'ara. It's on a Sunday or probably a weekend, you're just at home. Umetoka tu kuoga kwa bafu, unaulizwa kwani unaenda wapi? Like bro, huwezi tuoga na ukae kwa nyumba?
Like huwezi oga?
Nyi msema ukweli, mnaoganga kweli kwa hizo manyumba?
Yes, it's on a weekend, lazima ukae vizuri. Hata kama uko nyumbani, Hadija.
Hadija. Hadija.
Inaonekana mnaoganga sana pako kwa zile za huyu aogangi. Leo ameoga na kaa smart, unaona?
Hadija, unajua hauna, you don't have brothers.
Well, I do. But then sasa like literally I can actually literally inaitwaje,
No.
Relate.
Relate.
relate to that.
Mimi unaoga tu hivi vizuri. Saa zingine hata maybe ulikuwa unaenda class. The first question, unaenda date wapi? Bro, niko na class.
Hata si hivo, like okay, maybe on this other flip side, people will actually give you really good compliments. For example, your dads, ama for example your uncles, ama watu wenye mnaheshimu in that family, relatives ama nani, wakikupatia hiyo compliment, you'll actually feel ni kama umefanya something ya maana.
We.
For example, maybe you've done something out there, ama something, you've done something for the family, ama umekuja maybe from a very long trip, ama hujaonekana, umerudi sasa umekuwa the prodigal daughter ama prodigal son, the return son.
Yeah, kila mtu anataka kukaa na wewe.
Like si hata kila mtu kataka kana, like maybe you've gone and done actually something good, unaona?
Aki, there is a day somebody complimented me, Adija.
There's a way wakikucompliment, you'll feel like, okay, this is actually genuine and actually I feel good about itakutengenezea hata
Yeah, I deserve it.
Yeah.
mwezi, unaona?
Though not most of them actually like give compliments.
Ukireceive,
Adija,
yes,
I think we can agree on that.
there's a day somebody complimented me nikakasirika.
Kwa nini? Uliambiwa nini? Ama alikupatia half-baked compliment?
Nilikuwa nimevaa abaya toras. Nimeenda kumuona. Guess the compliment yenye alinipea. Ati kwani siku hizi umekuwa Al-Shabaab?
Astaghfirullah al-azim. That was wrong.
wow,
Please, that was wrong.
linking it to that.
I hope you told him like, or told the person.
No, it was a girl. A Muslim girl.
Okay, that was backhanded compliment.
Okay, was she I don't even know how to describe that scenario. So alikuwa na kucompliment nguo ama alikuwa apendi hiyo nguo?
No, unajua nilikuwanga na ubrathe kitambo.
We.
So, and then like tumekaa siku mingi, like hatujaonana for so long. So unajua change.
So all of a sudden anakuona na abaya turas na amekuzoea kuona na floral
Yeah.
Basi hiyo si compliment, hiyo ni comment.
dresses.
Si floral dresses.
That's a comment.
Amezoea kuniona na track na t-shirt, amezoea kuniona tu buibui zangu zote ni open. Like
Hiyo siku alikuona umehonoka.
Whatever that means.
huyu.
Whatever that means. Yeah, lakini I think it's equal, it's different.
Like, hey, nilifeel like, hey, bro, hata kama.
But now let's come to your point. Like, do men give compliments to their fellow men maybe?
Why?
Okay, I've had
They do.
they do, but you wouldn't see it as direct and as many times as kama sisi. Because okay, maybe ni just good friends ama maybe the classmates ama relatives have been around na family.
But you see, the men do compliment each other, na compliments zao zinakuanga tu ruthless.
They
Kama kitu ni mbaya ni mbaya, na they don't even spare you.
But now on the positive side.
no, on the positive side.
Yeah, they do.
Si backhanded kama sisi madem.
No, si kama sisi madem.
But they won't be that direct. Like zile za sweet and warm like us, of course.
Really?
They're men.
Like, oh, umenunua gari. Oh, claps for you.
Umenunua hii simu and they're like, we bro, Umeomoka? Umeamua kututesa? Hii mwaka tutasikia. Wasupa tu ndo nawahurumia.
Tupatie madeals pia.
Wasupa tu ndo nawahurumia.
I know, but
Umenunua kiatu mpya, they are there. They will compliment you because one funny thing na wanaume, mtu anajua nikisema hii kiatu ni mzuri, one day, siku moja tu pia mi ndahitaji kuivaa.
Okay, interesting.
I think, unaona, there's a time we also had discussion. It was just me and my cousins, I think, just Mel. So we were debating zile za, you see, women, we do give and receive so many compliments compared to our counterparts. But do these men Ama do these women actually mean? Like 90%, we give 90% of compliments out of compliments zote. And then utapata maybe men, they just give a few. But ukiweka kwa balancing scale, utapata sometimes men compliment, not being whatever for women here, no. Like utapata sometimes men do compliment genuinely towards each other more than maybe women who compliments. Maybe with time, right now, with the way tuko na more exposure, maybe tuko na women are putting themselves out there, we're actually being genuine and we are working on ourselves, on maybe not being the wicked part of us and all that, the way stereotype na society may to paint.
Tunajituma na ourselves, yeah.
Yes, that's we are on a good path. But maybe we were debating on this other side, for example, if a man comes to another fellow guy and they're like, "Hey, hizi njumu zako, hii simu yako legit, tumefanya kazi poa nini and all that."
Their compliments ni hizi njumu. Hii ni legit.
Ama kama si mzuri hata kuambia at all. They were like, "Mimi kama mi najua hauna kitu mzuri na ukai poa,
Na wanakwambiaga
Siwezi kudanganya.
sita kudanganya unakaa poa."
if umebuy kitu fake, watakwambia tu hii njumu umegongwa.
Unaona, they'll tell you hapo hapo.
Hii ni
Lakini sisi utakuja ulize, "Khadija, hijab yangu inakaaje?"
But not for all, like I said, not for all, because we do give each other squeezy, mashallah, genuine compliments.
Na pia men sometimes you compliment them, mtu anakupatia tu a savage answer.
But utapata wengine
Hataki compliment. Anyway, au tumesema kuna wako na kashida mahali.
So there was this day, let me tell you a story. There was this day, it is on a Friday, tunatoka mosque. So watu, si unajua venye mosque mnatoka watu wengi wengi. So there's a guy anatembea mbele yangu, mi niko nyuma tu natembea pole pole. So dem mwingine amekuja tu ambe, "Hey, assalamu alaikum, walaikum salam, uko smart." Ati yes, courtesy of my wife.
We.
Ah, yeah.
Oh.
Shingo
Well, mi sioni shida, like you're actually giving your wife.
Unless your compliment pia ilikuja tu na mambo yake or maybe in a tone that
Mi
No, mimi if I'm looking at it, if I'm looking at that,
was suggestive.
nilienda kuchekiaga huko mbele.
if I'm looking at that comment yenye sasa tuiweka compliment, if I'm looking at it from a stranger's point of view, I'll be like, "This is actually nice, you're praising your wife for actually doing this."
Yeah.
Then the
Siwaambie mtu
Khadija, it
compliment goes back to
asanti.
was just a blunt compliment.
you. No, unajua saa zingine unakwanga overjoyed with what someone does for you paka you don't fail to say it.
Hadija. Hadija.
For example, mi
I'll tell people my story another day.
Hadija, salamu alaikum. Hadija, salamu alaikum.
walaikum salam Mariam.
Ona, nimekuambia tu uko smart. Niambie tu asanti.
Sema tu asanti, your story ishe. Why are you complicating things?
Sino nasema labda kuna venye alikuwa na relate na wewe.
Maybe alikuwa na mark territories.
Kuna venye labda alikuwa na relate na wewe.
Kwani unaenda ukimark territory na kila mtu?
Mimi from my point of view nitakuwa tu zile za guy, that's your wife is then good.
Bro. Ana mark territory.
Simple as that.
Hadija, it was just a compliment. Watu wache kucomplicate vitu kunje. Now,
Ina depend pia, tumesema ina depend inatoka kwa nani.
Lakini pia I feel like compliments pia zikuje na boundaries.
Inatoka kwa nani?
Wachani kucompliment mabwana za watu.
umesikia?
Hiyo imekuja hata wacha nikunywe hata chai.
Si ni hivyo?
Now coming maybe to now,
Juu sasa kama alisema courtesy of my wife, that means next time usimcompliment.
But ina depend venye una interpret. Mi hata mimi ninge interpret in a maybe different way.
Yeah. It was, yeah.
Zile za, oh, okay.
Because from the facials
Really? Then your wife is doing a good job, clearly.
za mtu mwenye aliambiwa hivyo hakusikia vizuri.
ama yeye alikuwa ana make a suggestive compliment.
Basi yeye ndo alikuwa anaambiwa hivyo.
Anyway, now coming to the digital space, yeah?
Yeah.
Utapata it's so easy to compliment people online than in person. Like mtu, you go on TikTok, you're like, "Oh girl, I love your hair, I love your dress and blah blah blah." But kutana na yeye in person, sema eh,
Kuja kwa street hata kuangalia tu and then just
Hizo tu
just smile.
wakupite.
ni vitu tu tunafanya.
Like, why is it difficult maybe?
Mimi naiona in two ways. The first way is people who usually give compliments, saa zingine wanatakanga wakue behind a certain mask ama curtain. Zile za Mr.
Yeah.
Kunione, but guy, napenda hizo viatu zako, napenda hizo nguo zako and all
Unakaa poa.
Like they really love to appreciate you, but anonymously.
that. But sasa wataimask.
But now, assuming if we
Wataimask.
Because it's a genuine
met in person, would you still compliment me?
Sasa ndo nasema unaona kuna watu wenye people, unaona venye kuna wenye wana struggle to receive compliments. There are people who struggle maybe to give it.
who struggle to give compliments.
Because watakuwa zile za, I can't directly tell you hivi face to face that, oh, I love the shoes that you wore the other day, I love your bag the other day and all that. Haizi kukwambia hivi directly. But ukimpata, unajua sasa sisi wote most of us ni keyboard warriors, utajipata tu,
You are Kuna ka wall. So hata kama hata kujibu,
So hapo anaweza kujiexpress na hautamjua ye ni nani.
na pia maybe kuna ile fear of rejection ama kuambiwa vibaya kama huyo msichana. So you're like, hey, this is a safe space, I can just compliment na sitaonekana
Ehe, you see? Ehe.
Na hakuna mtu ataniuliza
vibaya.
Na
because naweza kutana na Adija personally amevaa the same same dress yenye amepost, nimwambie, "Adija, you look good."
Hey, unataka kunipatia husda ama nini?
Hased.
Kijicho. Hey,
Kichwa.
Not that kind of mindset.
But najua akipost kwa status nimwambie, "Eh, madam."
Unakaa poa.
Saa zingine hata husemi unakaa poa, ukishaandika tu, "Hey, madam," ameshikanisha lines, najua
Unajua tu hapo, unajua tu unakaa
Una kill kukill.
leo I killed it.
vizuri. But kuna ingine unajua vizuri sana online, I think ni platform yenye pia wanachachisha sana. Like people do give exaggerated comments ama exaggerated compliments on some things.
Comments, yeah. Mtu mwingine unaona tu amevaa venye anataka na mko hapo mnamwambia venye yuko smart.
Mnamo overpraise, kumvalidate.
But kumbukeni watu wako na different taste ya vitu.
Taste, yeah.
Yeah, on that note, but ndio nimesema our socials pia tunakuanga it's a bit not every time of course. Kuna genuinely tu ukiona hii kitu utasema okay, this thing ama this person deserves the compliment that they are getting.
Yeah, kuna tu sign. Yeah, it's exaggerated.
But kuna ingine utakuzuliza, hapa wamechachisha sana, wameexaggerate kidogo. You see? Yeah.
Now the last question to us as we maybe wrap up, like, how do you receive compliments yourself?
And Hi.
Are you that confident accepting it? I mean, you're like, eh, thank you, lakini
Mimi for me no, mimi yangu is just the common genuine mwananchi one.
that laugh is telling us something.
Like ama niseme to the Khadija way, like ina depend. Like the way I keep saying, ina depend nani amesema, ina depend ina come from what point of view. Na pia mimi for before you compliment me, how am I seeing myself with that particular thing that unataka kuniambia? For example, you're complimenting me on what? My bag. Just simple, random. My bag. My bag looks nice. Mimi, when I was buying it, I felt, oh, okay, this bag. Okay, me, I want this bag and it's nice.
It's going to turn eyes.
Not turn eyes. Okay, that was not...
It's good.
Okay, it's a good bag. Like, genuinely, it's a good bag. So, niki receive compliments, actually good, genuine compliments about this bag being nice, I'll receive them. Like, oh, thank you so much. I also love it. Like, Mimi, I'll just realistically and truthfully express what I feel, your compliment.
Ama you in the middle? Then,
But sasa compliments zingine, you can actually see that kuna kidogo ulterior motives behind it. Ama unaweza jua tu hapa kuna kitu, huyu mtu anataka something from this.
Iko na ish ish.
yeah.
Unaona anakuja na compliment. So like you said, it depend ni nani, na ni depend pia ni nini na situation.
Now the situation and what they're complimenting.
Yeah.
Mariam, are you a confident?
I love compliments.
Ah,
I love compliments.
we'll be complimenting you on everything, inshallah.
Wewe unanikomplimentiki karibu kila siku nikiingia kwa ofisi.
But sasa umesema you love the compliment.
Yes, Zura like ukiingia tu hivi kwa anajituma.
Ana overdo.
Wait, ni kwa Vadu?
Si kuoverdo, ni kujituma, ni kuappreciate.
Oh, so it's a good thing. Oh, so
Thank you, Hadija.
No, she's my neighbor.
Give me my flowers.
this is your flowers.
Thank you. Thank you. I hope I'm not showing off.
Unafikaga tu hivi.
Showing off what? Your ability to give compliments. Don't worry, girl.
Unafikaga tu hivi and she's like, "Eish, Maria. Ni plug, nitumie plug wako." So me, I love compliments na napenda kucomplimentiwa, so I receive compliments positively.
Well, but where do you draw the line kama ni actually genuine ama si genuine?
Ina depend ni nani anani compliment.
Oh, na ni nini pia, si ndio?
Yeah.
I mean, we'll just say thank you to every compliment that comes. Isipokuwa ya hiyo bag.
Mimi if it's a stranger na najua tu ananidanganya, mi sita argue. Oh, you love this cup, thank you. This nini looks good on you, thank you. But nitakuwa zile za thank you kwa akili meeting
Yeah.
Ushawahi?
zishaanza.
You're saying thank you, but your face is saying something else.
No.
Like, girl, really?
No, I'll say thank you genuinely. Like zile za I'm receiving your compliments, but at the back of my mind, because sitaki kuargue, I'll be like, sasa huyu msee anadanganya kwa nini?
Zura, I will receive your compliment. Lakini at the back of my mind najiuliza, uko sure ni mimi unaambia hizi vitu?
Okay, I think for me,
Because there was a time, sijui ni nini, sijui ni project ya shule tulikuwa tunafanya ama ni nini, na nilikuwa 100% sure hiyo kazi nimeifanya tu venye nataka, and then the person tunafanya na hiyo project anaambia hii project iko sawa.
labda yake ilikuwa chini zaidi ya hiyo.
See?
Bro, najua nimefanya shoddy work, hizo shots hazi like tulikuwa tuna record projects, so I was doing the reporting.
Labda yake ilikuwa lower.
Kuna a certain part yenye I'm supposed like tuzunguka hivi and then ndo nifanye hiyo reporting, nianze the reporting part.
Ananiambia, "You did great." Nilimwangalia tu hivi kwa kichwa.
Ama alikuwa competitor chini ya maji.
But compliments zingine, they are meant to just maybe encourage you. We didn't say that.
Aha.
Eh, my.
Kuna compliments za kukuencourage
Kuna compliments zingine they're actually meant to encourage you maybe to step up kidogo.
to do better.
Unaona?
Then it needs to be full.
Full. People don't know how to give.
Yes. Hey, hey, please. We are in a digital age.
No, unaona vile mimi nikuje nikwambie, Zuhra, by the way, unaona hiyo project ulifanya jana?
Learn these things.
You did really good. You'll be encouraged maybe to do better.
Lakini
I don't know the way maybe you'd have received.
So you tell me it's good and then you leave it at that if it is an encouraging compliment.
It's good. Sasa that's why ina depend.
Adija, sasa kama for example lakini
Sasa it's up to you kuadd nini. Naweza sema it was good, ongeza tu kidogo. But kwanza ukiweka lakini sasa umeiharibu.
hapana, haujaiharibu,
Ah. How?
Unaweza sema
nimekwambia ni nzuri, lakini hapa kwa credits kuna kitu fulani fulani na fulani umefanya haifai kufanywa hivyo. Maybe you can change the credits, ama ukishindwa niite mimi ndakuja kufanya nini?
Mimi na agree na hiyo, but nasema hiyo
Ama hiyo kazi ilikuwa mzuri but lighting ya videos zako ziko na shida.
ndo nasema, you see the word, you see, there's a lady who told me they are very sensitive with the kind of words you use. Literally, hata kama uko na a very good neutral intention towards that thing, the words you use, unaona that's when I emphasize on but na lakini.
Lakini
Kuna naweza kucompliment sema, this project was actually good, it was a success, but ukisema but kuna venye
kuna mtu ukimwambia but
Ishaisha.
unasema tu
analia tu,
Ushaharibu kila kitu.
like, but unaweza sema this project was actually good, what you just need to add ni hivi hivi na hivi na hivi, unaona, ama just the areas you need to improve ni hivi, like the kind of words people use out here.
ushaharibu kila kitu eh. Kuna mtu Hadija, kuna mtu utamwambia hivyo.
What if ni mbaya?
Sasa kama ni mbaya, sasa unamwambia tu ni mbaya.
Hadija, kuna mtu utamwambia hivyo and then at the back of their mind uko like, si ungesema tu we kazi yangu ni mbaya,
We kila siku tu unaonanga kazi yangu ni mbaya.
Sasa unaona,
hauwezi ni appreciate.
Hata your compliment doesn't matter.
bas ni wewe ndo uko na shida, wewe mwenye una receive uko na shida. You're a person who struggles with receiving feedback.
Receiving compliments.
Yes, is a compliments ni feedback.
And then kitu ingine, these people wenye wanakuinvite for event and then wanakwambia don't overdress, shida yao inakuwa gani?
No, what is your definition of overdressing, Mariam?
Kwa nini unaenda ku outshine bibi harusi?
The next time unaulizwa, no, the next time unaulizwa hiyo swali, please uliza, what do you mean by overdressing?
Surely ati
Simple. Kama
Hadija sama
Usi outshine bibi harusi.
sivai, no, kama sivai gown ya bibi harusi, wewe shida yako ni gani na the kind of, unless uni stipulate uniambie hivi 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 na hivi na hivi.
Usi outshine bridesmaid.
What do you mean by over? Mimi usinialike kitu yako alafu niambie venye sijui sifai ku. Can you please explain what you mean by overdressing? Ama just state the dress code mara moja from the word go.
because tuambie tu vaeni black and white, tutavaa black and white tukuje.
Tujue venye hata black and white.
Hata your black and white bado mtu overdress. Anyway.
Zura, kama sema tu kama utaki tukuje shughuli yako, tuambie msije.
Ama kama unajua huwezi step out in your own occasion, kama umetokeleza umevaa vizuri, tuambie, we can help. Ama look for people who, but usituambie, oh, don't come here overdressed. What is your definition of a
Mi siwezi vaa tu venye nataka na nakuja event. I will dress to impress. I will dress to kill.
Okay.
Pambana na hali yako huko mbele.
Mimi I'll dress to please myself. Hello.
Yes. Upo.
Dress for you, look good, smell good. Yeah. Now.
Alafu after hapo unatufuria.
No, tulitoka huko, tulitoka huko.
Ati na na nguo yako ni smart, lakini sume overdo. Mi sikukataza mtu overdo.
Ati
We all had
Hadija, kwani ulikuwa unakuja compete na bibi harusi? Sasa bwana harusi atakuwa confused.
And I think people should heal.
It happened to me.
Watu wanafaa kuheal. Please do self-discovery. Fanya self-discovery. Ujue uko side gani. And now I think that brings us to the end of our episode today.
Oh, we've come to the end.
Haraka
Kwani how long has
Yes.
aje?
it been? Producer. Wow, okay.
Yeah. We've come to the end of our episode today where we were discussing about...
Acha niambie watu kitu huku nje. Learn to receive compliments. Na you also learn to appreciate yourself. Once umejua kujiappreciate you as a person, you learn to accept compliments in a good way.
Yeah. Because you've worked for that compliment, right?
Yes.
Thank you, Mariam.
Receive your flowers, Mariam. Thank you.
And yours?
Thank you for simply... I am just echoing what Mariam said.
What Mariam has said.
You're welcome.
Simple as that. Learn to work on yourself. Do some work on yourself. Ndio ukireceive, ndio ukipatiwa compliments, isikuwe ni kama unaiona ni kama
Iko na malicious intentions.
intent. Yeah, once you work on yourself, once you just know how to value yourself, unajua the kind of person you are, your strengths and weaknesses and all that.
I think you'll be in a better position to actually receive genuine compliments.
Yeah, because you'll be in a position of, I deserve this and I have worked for it. So whether you may be giving it backhanded or it's full compliment, you accept it all.
Or I can easily tell if it's that.
We need to wind this up.
Producer anatufukuza kwa studio.
Tutafukuzwa kwa set.
That has been it. People struggling to accept and also give compliments. Wewe pale nyumbani, where are you? Do you accept the compliments well, ama you feel like sometimes they're not given with good intentions? See you in the next episode. Masalam.
Jipende nani?
Toodles.